Katika uchawi wako mbarikiwa kupata hilo wigi tu. Inabidi nifanye maamuzi sahihi kwa ajili ya maisha yangu yajayo. Nimechoka kutumikia huu upuuzi.
Hivi mnafahamu kwamba KIPESILE akipewa taarifa na Anko Maiti kwamba Madam Mariam tayari ni mjamzito, KIPESILE ataahirisha swala la yeye kuwa mchawi? Yaani kabisa ataahirisha swala la yeye kuokoka na kuacha uchawi. Kama na wewe unaamini kama mimi ninavyoamini, basi bonyeza neno subscribe hapo chini. Lakini pia twende mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Mwishoni utaniachia comment yako kuhusiana na hiki kitu ambacho ninakwenda kukueleza. Tuliona katika episode zilizopita ni kwamba Anko Maiti alikutana na Kitufe na Kitufe akawa anamwambia kwamba unajua ni mambo gani makubwa na ni matatizo gani ambayo umeacha nyumbani kwa dada yangu. Anko Maiti alionekana kuto kumuelewa Kitufe, lakini Kitufe akaja kumwambia kwamba umemwachia ujauzito dada yangu. Nafikiri taarifa hizi zitakuwa ni njema sana kwa KIPESILE akizisikia, kwa sababu tayari adui yake mmoja ameshashikika kwenye 18 zake. Yaani Madam Mariam kitendo tu cha kupata ujauzito wa Anko Maiti, basi tayari wameshamleta katika target yao ambayo wao walikuwa wanaihitaji. Anko Maiti bwana alionekana kuchoshwa sana na mateso aliyokuwa anapata kipindi kile ambapo Madam Mariam alikuwa akimfukuza, lakini tayari kazi aliyokuwa ametumwa na KIPESILE tayari ameshaitimiza. Na Madam Mariam ameangukia katika mtego huyo ni kwa sababu tu aliamua kumkubalia Anko Maiti pale ambapo alikuja kwa mara ya pili. Laiti kama Madam Mariam angeamua tu kukaza na kusema wewe mimi sikuhitaji, basi tatizo hili lisingempata. Lakini kwa sababu ya upofu wa mapenzi wa Madam Mariam kwa Anko Maiti, anajikuta sasa hivi ameangukia katika tundu baya. Sasa kama na wewe ni mmoja kati ya watu ambao mnaamini kama mimi ninavyoamini kwamba KIPESILE akipewa taarifa za kwamba Madam Mariam ana ujauzito wa Anko Maiti, basi ataahirisha kuwa mshirikina, basi hakikisha unaacha comment yako hapo chini, lakini pia una subscribe. Kwa kufanya hivyo utaonyesha kwamba na wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanaamini kwamba KIPESILE hatoacha ushirikina atakapopata taarifa za kwamba Madam Mariam tayari ana ujauzito wa Anko Maiti. Lakini pia taarifa hii itakuwa ni njema sana kwa mamake na KIPESILE, kwa sababu itampa nguvu ya kumshawishi KIPESILE kwamba asiache ushirikina, kwa sababu adui yake mkuu ambaye yeye alikuwa amemtarget kwamba anataka amwangamize, basi tayari ameshaingia katika 18 zake. KIPESILE nafikiri atakuwa na furaha sana, na sijui ni zawadi gani ambayo atampatia Anko Maiti kwa kutimiza kile kitu ambacho yeye alikuwa anataka kukifanya kwa muda mrefu sana, kwa sababu Anko Maiti amefanya kitu kikubwa sana bila hata yeye kufahamu. Na taarifa hizi KIPESILE zitamfurahisha sana kiasi cha kwamba KIPESILE atafanya kila kitu ambacho Anko Maiti atakuwa anakihitaji kwa muda huo. Sasa kama na wewe ni mmoja kati ya mashabiki zetu ambao mnaipenda sana movie hii ya KIPESILE, basi endeleeni kuonyesha upendo kwa kusubscribe hapo chini. Kwa kufanya hivyo utaonyesha kwamba wewe ni mmoja kati ya wale mashabiki ambao wanaipenda sana movie hii na wanatamani basi episode zinazofuata zitoke kwa wakati, lakini pia zitoke zikiwa ndefu zaidi. Wako hapa ni Neema Gabi, tukutane mpaka wakati mwingine. Bye bye.